Kwa majina naitwa Wycliffe Obongo. Jina ya mtaani wananijua kama Lynn, na leo tuko na sherehe hapa. Hii sherehe imebeba mambo tofauti tofauti. Nikianza kwanza, leo tunapeana cheti kwa wale wasichana walifanya saluni mambo za hairdressing last year, ambapo walifanya around wasichana 23, yeah? But wengine hawaku manage kumaliza kulingana na zile challenges wanapitia. So kwa leo naenda kupatia certificate kwa wasichana 11. Hao ndo wameweza kufika ile mwisho wa mambo ya exams yetu ya hairdressing. Yeah. Vile vile si mambo ya hairdressing pia ndo nashughulika nayo, niko na vijana pia wenye natoa katika community, wale vijana wenye wameathirika na mambo za dawa za kulevya, wale vijana wenye wana feel kuwa wametengwa na jamii. Kwa hivyo niko na kikundi ya security ambapo wanakuja wanafundishwa, wengi hata ni wale wenye waliathirika sana na mambo za drugs. So hawa vijana tunawachukua tunawaweke mahali pamoja, alafu tunawafanyia training. Baada ya hapo tunawatafutia opportunity katika kampuni zile mbalimbali. Nikianza na kwanza, niliweza kupata chance katika kampuni inaitwa Awanad ambapo iko eneo la Jomvu. Waliweza, hiyo ni 2023, waliweza kunichukulia vijana 15. Baada ya hapo 2024 nikaweza kuungana na kampuni inaitwa Texas. Texas waliweza kunichukulia vijana 45. Tukiongea hii mwaka wa 2025 iliyopita na 2026 mpaka hapa Januari, vijana wenye wamefaidika na kampuni nyingine inaitwa Winstar ni around 130 numbers. So nimeona zile changamoto zenye vijana walikuwa nayo mtaani kulingana na zile training tunawafanyisha imeleta umaarufu kubwa sana katika jamii. Na pia niko na msichana mmoja anaitwa Zuhura. Huyu mtoto alikuwa orphanage. Na huyu mtoto alipokuwa pale alikuwa anatamani kujua sana ujuzi wa kusonga nywele. So niliweza kumkalisha chini nikamwongelesha, na huyu mtoto nimepata kumfundisha, hata leo hii anaenda kupokea certificate yake ya hairdressing. Bado anasoma kwa grade 9, lakini ikifika weekend Saturday na Sunday kama hana tuition, huyu mtoto huwa anakuja pale saluni anatengeneza pesa yake, so anaweza lipa tuition badala ya kusumbua wale watu wenye wanamtekea. Mwaka jana niliweza kuintroduce, maana kulikuwa na holiday kubwa watoto walipofunga shule. So nilipokuwa natembea mtaani kwa watoto wa single mother wangu na wajane, nilipata watoto wadogo wenye wameungana na mambo ya kukula mogoka, mambo za drugs. Ni watoto pia wengine wameweza kukosa discipline kwa sababu unakuta mtoto akitumia mihadarati akili yake haifanyi kazi vizuri. So nilianza hii mambo ya kunurture talent kwa watoto wadogo mpaka wale wako 17 years, na leo hii hata wana perform hapa ndani. So hii kitu nimeona inasaidia watoto kwa njia tofauti tofauti. Kama vile mimba za mapema. Mimi nikiwa mmoja wao niliweza kupata mimba nikiwa 13 years. Ha? So nilikaa chini nikaona hii miradi nikianza itasaidia wale watoto pia wasikuwe victim kama mimi. So inawasaidia upande wa mimba mapema na inawasaidia pia wasiingie kule mtaani wakaingia kwa mambo za drugs, na pia wakuwa watoto wenye wanapenda mambo za elimu. So ningependa kama siku ya leo ningeomba kwa wale wenye wako karibu na sisi na pia wale wa kutoka mbali. Mnavyoona function hii ya leo sijaweza kufanya peke yangu. Nimeweza kushirikiana na watu tofauti tofauti kutoka shirika tofauti tofauti. Na hivyo pia kwa sababu kuna changamoto mingi upande wa masomo, na leo hii tutajaribu tu kuwapatia zile mambo za vitabu, school items kidogo kama vitabu, makalamu, nini, ambapo hizo hazitatosha. Kwa hivyo tunaomba serikali waingie kati, hasa kwa single mother na wajane wanapata challenge kubwa sana kufika kwa zile maofisi na wapate kusaidika kwa njia za rahisi. So ningependa kama serikali yetu muweze kushika wamama wetu mkono ili hao watoto waweze kusoma. Niko na story ya mtoto mmoja wa single mother ni drop out.
Alitoka shule venye aliingia form 1, huyu mtoto aliacha kusoma na kwa hivi sasa alikuwa aende form 3, lakini mama amelemewa mpaka mtoto anakuja analia, anasema tumshike mkono tuweze kumsaidia, maana yeye ile kitu anataka ni kusoma tu. So tungependa sana serikali, tunawaita tushikane pamoja, tushirikiane ili tuweze kusaidia watoto wetu.